Na ndani ya hiyo faili ambayo ipo kando kwa kila mmoja wenu kuna stakabadhi inayoeleza juu ya kazi itakavyoendeshwa wakati Dev akiwa yupo likizo. Nafikiri maelezo yapo wazi kabisa, ila nitanukuu kipengele cha kati ili tupate kuelewana zaidi. Wakati nitakapokuwa nipo safarini, nimependekeza Mr. Roy aniwakilishe kama acting CEO wa Fuli GemStones Limited.
Samani, unamaanisha nini kusema acting CEO?
This is such a big joke, wallahi. Anamaanisha utakuwa mkurugenzi mtendaji.
Of course I know that.
Subiri. Subiri kwanza. Mwanasheria, una uhakika kwamba haikuandikwa Tessa? Roy, huoni kama imeandikwa Roy na si Tessa?
Okay. Ebu jamani, tuache kubishana. Cha msingi ni kwamba tujue huyu mtu atarudi lini. Maana tujue kabisa biashara sasa hivi katika kampuni ni mbaya mno. Alafu mtu ambaye anaenda kukabidhiwa kampuni ni mtu ambaye yuko mguu nje, mguu ndani. So tunaweza tukafail.
Unamaanisha kwamba mimi siwezi kusimamia hii kampuni kama inavyostahili?
Please. Sijaongea kuhusu hilo.
Anamaanisha kwamba jukumu lilopewa sio la kudumu. Na kwa mwekezaji kama mimi, nataka biashara ambayo ina uhakika. And the way I see you, Roy, I don't think I'm last.
Wewe Batuli. Wewe hapa naongea na wewe. Kama umeona kabisa hii kampuni haikufai, tuache tuendelee wenyewe na kazi zetu.
Madam Tessa, apparently katika hii kampuni tunahitaji watu wasomi with great business ideas kama mimi.
Kwa hiyo unapotuona sisi hapa hatujasoma, si ndio?
Experience peke yake haitufikishi popote. Na kama nilivyosema hapo mara ya kwanza, we need fresh minds. Roy, as for you, tayari una matatizo na mpenzi wako. Je, unadhani kwamba utaweza kuiendesha hii kampuni ama ndo utatudidimiza kabisa?
Batuli, tuheshimiane. Tuheshimiane tena, weka heshima. Sawa? Wewe Doris anakuhusu nini? Anakuhusu nini?
Jamani, jamani. Nini sasa? Nini? Wakili, mimi narudi tena kwako. Bado niko na wewe. Jamani, hivi huyu Devi yuko sawa kiakili? Hivi haya ambayo anafanya anajitambua sawa sawa? Kwa sababu mimi nachoelewa kwamba hii kampuni inamhitaji mtu ambao mzoefu katika swala zima la kibiashara. Na kuomba wakili. Naomba mpigie simu Devi.
Tessa, ampigie Devi amwambie nini? Amwambie nini? Kila kitu kiko wazi katika hii file na kila mmoja amesign kwamba wamekubaliana na hali halisi na kila kitu amepitishwa. Sasa amwambie nini? Hebu please.